Sana katika hizo siku. Dunia sasa hivi ukiangalia kumejaa tabu. Taarifa ziko wazi kabisa zinazoonekana, matukio ya kinyama yanafanyika katika ulimwengu huu, matukio ya kutisha sana ambayo hata kuisikia katika masikio, ngoma za masikio zinaweza zikauma. Alafu hata kama ni mwanamke anasikia, anaweza kukuta tumbo lake linauma sana, maana ni unyama mkubwa sana. Maana unaweza ukasikia katika dunia ya sasa, binti ndogo wa miaka 6 hadi 5, 7 wa primary amebakwa na baba mtu mzima hata kupoteza maisha. Niangalie namna niende kwa mganga ili nipate utajiri. Mganga akampa masharti akasema, tafuta ka kijana kadogo kadogo tu ambapo hata bado kateta kateta, kaingilia hapo utakuwa tajiri. Ai. Anapokamilisha lile tukio anakutwa na kamata, pengine wananchi wenye hasira kali wakaondoa na uhai wake na yeye, ama pengine labda serikali ikaingia ikamtoa katika mikono yao wananchi, lakini ikamwambia na wewe utafungwa maisha. Katika watumishi wa Mungu, watu mnaonisikiliza, hii taabu imeingia duniani ni kwa sababu ya kitu kimoja kilichoingia mwanzo kabisa wa dunia, kinaitwa mama. Nisikilize, kuna taabu sana. Hakuna dawa yoyote ile wa kusema ya kupewa na mganga wa kienyeji inaweza kumfanya eti kamlinda mume wako asitoke nje. Hakuna zindiko yoyote inaweza kufanya hivyo. Shetani amekwisha kutengeneza tabu katika dunia, ni kwamba huyu mtu aliyezaliwa na mwanamke, huyu baba anakaa anaona kama vile atosheki, ngoja nitoke niende na huko nje. Mke wake asiwaangalie, asiwanunulie hata kiatu. Akaenda akatafuta mwanamke huko, akaenda akatafuta sio naita nyumba ndogo, akamaliza hela huko, anarudi yuko mikono mitupu, familia inaendelea kuhangaika njaa. Mama elewi watoto watakula nini, haelewi watoto wataendaje shule, maana shetani ametengeneza tabu sana. Asiangalie familia yake, asiangalie watoto wake, anamzungusha zungusha tu, asifanye chochote cha maana cha maendeleo kwenye maisha yake. Inafikia hao watoto kwa ajili ya njaa ile wanaamua kutoka, ndo hao watoto wanaitwa watoto wa mitaani. Hakuna haweni kwenye maisha ya huyu mwanadamu, hakuna kitu chochote cha faraja au cha amani kwenye maisha. Anasema aliumba kwa mfano na kwa sura ya kwangu mwenyewe, nilimfanya mwenyewe. Sasa kwa nini heshima hii ikiwa kunaye mtu huyu anayetabu? Akasema nitakwenda. Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wao tele, kisha wawe nao tele. Nisikilize mama yangu, hauwezi kulinda watoto wako, hauwezi kulinda binti yako huyo kwa kumfungia ndani, hauwezi kumlinda. Unahitaji mtu akulindie, unahitaji mtu akuhifadhie, unahitaji mtu atunze hao watoto, hata wakiwa mbali na wewe, hata wakienda kilomita mbali, bado watakuwa salama, bado watakuwa salama mikononi mwa huyo aliyekuja, mikononi mwa huyo aliyesogea, mikononi mwa huyo aliyekuja, ambaye yeye ana uzima, ambaye yeye anayo amani, ambaye yeye anajua namna ya kutunza maisha ya mtu. Haleluya, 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 haleluya. Huyu anajua namna ya kumtunza baba atunze familia yake, anajua namna ya kumfanya mama atulie, anajua namna ya kuondoa mahangaiko kwa mtu, anajua namna ya kukuondolea tabu yako kijana, anajua namna ya kutengeneza. Yeye anao uzima, yeye anao uzima, na anasema uzima wanaotoa ni uzima tele. Haleluya, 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 haleluya. Acha kutafuta uzima kwa wanadamu, acha kutafuta faraja kwa wanadamu, acha kutafuta usalama mikononi mwa wanadamu, acha kutafuta usalama. Wanadamu hawatakusaidia.
Mwanadamu hana uwezo wa kusaidia, maana yeye huyo mwanadamu hata naye anafika, kuna wakati wake, siku zinakatika. Hakuna mwanadamu ataishi milele. Biblia inasema wote wameandikiwa kufa mara moja, na baada ya hapo ni hukumu. Kwa hiyo mwanadamu naye atakufa. Kwa kuna siku utamwendea, utaambiwa mbona tulizika muda, utaambiwa unamtafuta mganga fulani, mbona amekufa miaka mingi, tulikwisha mzika. Sijui nani atakusaidia baada ya hapo. Ni bora umpate huyo ambaye alikuja akafa, lakini nasema mauti na kuzimu vikashindwa kumshikilia, akatoka mwanaume yu hai hata leo, ambaye ameinuka na mamlaka yote. Ana mamlaka juu ya kifo, ana mamlaka juu ya mauti, ana mamlaka juu ya afya yako, ana mamlaka juu ya ubaba wako, ana mamlaka juu ya familia yako, ana mamlaka yote, maana yeye ameshinda. Unamhitaji huyu ili ushinde maisha, unamhitaji huyu ili ushinde mwanadamu, unamhitaji huyu ili ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Usimwangalie mwanadamu, usimwangalie mwanadamu. Ni ajabu sana, kuna vituko sana humu duniani. Unakuta huyu anaambiwa ni daktari bingwa, ni nini? Ni daktari bingwa, na anakuta pale wameandika hivi, usivute sigara, ni hatari kwa afya yako. Lakini unamkuta huyu daktari bingwa anafanyaje? Anavuta sigara. Ndio uone kwamba mwanadamu hana msaada, maana hata yeye mwenyewe amekosa msaada, pamoja na elimu yake, pamoja na digrii alizoweka, pamoja na mafunzo aliyopewa, lakini ameshindwa kumsaidia aweze kutambua kwamba hii kitu ni hatari kwa afya, na mimi ndio naangalia afya za watu, lakini hata afya yangu mwenyewe siwezi kuiangalia. Halo, halo, sijui kama utakuwa unanielewa, sijui kama utakuwa unanielewa Mtanzania. Ninatumia lugha ya Kiswahili ya Kitanzania, naamini mnanielewa ndugu zangu, naamini mnanielewa vizuri kwamba yupo mtu jioni ya leo ambaye amekuja, yupo mtu jioni ya leo tumemleta kwenu, yupo mtu jioni ya leo namsikizisha kwenye masikio yenu kwamba huyu mtu anao uzima, anao uzima, anao uzima, ana uzima huyu mtu, ana uzima huyu mtu. Unaweza ukajitathmini na kujiangalia, umeteseka kiasi gani na magonjwa, umehangaika kwa muda gani na hayo magonjwa, ukupata msaada. Lakini leo kuna msaada, lakini leo kuna msaada, lakini leo natangaza msaada, natangaza kwa ujasiri kwamba msaada upo, msaada upo, na msaada huu ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee yake, ni Yesu pekee yake. Ararara, alitusaidia ndio maana tupo hapa, alitusaidia ndio maana tunang'aa hivi, alitusaidia ndio maana tupo hapa. Tunatamani na wewe usaidiwe, tunatamani na wewe usaidike. Tumekuja huko tulikotoka, tumetamani watu wa Kongwa wasaidike, tunatamani mtu wa Kongwa mmoja aseme sasa basi, sasa imetosha, sasa ni mwisho, sasa ni mwisho, nimechoka kuteseka, nimechoka kuhangaika, nimechoka kuhangaika bila kupata msaada. Ngoja nikaelekee na mimi nasikia msaada, ngoja niufuate. Kubali tu mtu wa Mungu jioni ya leo, kubali tu, kubali tu. Nina uhakika na huyu mnayemsema anatoa msaada, nina uhakika naye amewasaidia wengi, amewasaidia wengi, na mimi ni mmoja wao. Nimesaidiwa na huyu mtu, nimesaidiwa na huyu mtu, amenisaidia ase, na nimeona akisaidia na wengine. Huyu wachague, huyu abagui, abagui kabila, abagui rangi, abagui ni mtu wa namna gani, ila tu yule anayesema niko tayari kusaidiwa, ninataka kusaidiwa, anamsaidia. Sema amen, sema amen, haleluya, sema amen. Nisikilize, nisikilize mtoko, nisikilize mwanadamu, nisikilize. Kuna siku chache sana za kuishi hapa, kuna siku chache za kuishi hapa. Hebu angalia hizo siku, angalia maisha yako tangia umeishi hapo ulipo na unaelekea wapi. Miaka inazidi kwenda, Yesu atusaidie sana. Yaani mwili wenyewe Mungu ameumba vizuri kwamba kuna wakati ikifika unasema tu kwamba hapa unaishia. Siku zimefika hizi siku za mwisho. Maana unaona sasa umeanza kile kitandani, mbona kama huwezi kuamka? Mbona unaona kama huwezi kuamka? Mara yeye wanasema ameparalyze, sijui stroke, sijui nini, sijui nini. Mambo chungu mzima, mambo ni tabu tu, ni matatizo. Lakini yupo aondoaye matatizo, yupo aondoaye tabu, yupo aondoaye shida kwenye maisha ya mwanadamu, yupo aondoaye shida. Huyo anatoa maisha ni Israeli wako, yaani unakatikia kwenye gari ulilodondoa. Nisikilize nikwambie, unapoendesha gari unamhitaji na dereva mwingine atakayekuendesha ili ubaki salama, maana yupo mtu ambaye yeye kazi yake ni kuleta tabu kwenye maisha ya wanadamu. Hivyo kila anapokuona na gari, anapokuona hivi, aya nisikii vizuri, anatafuta nitafanyeje. Sasa unamhitaji mlinzi mwanadamu, unamhitaji mtu wa kukuhifadhi, unamhitaji mfalme huyo, unamhitaji Yesu akusaidie, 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 atunze maisha yako, atunze ujana wako, atunze ubinti wako, atunze heshima ya familia yako, atunze heshima ya mke wako, atunze heshima ya mume wako. Mara uende huko, mara uende huko, hautulii, hautulii, lakini unamhitaji wa kukutuliza, unamhitaji wa kutuliza maisha yako. Yatulie wakati mmoja, yatulie sehemu moja, yatulie yawe ya amani, yatulie yawe ya amani. Haleluya, haleluya. Huyo ninayemsema watu waliomkubali kwake, hata wengine wapo huko wanasema walikufa wameshiba siku. Bwana Yesu abarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anayesema anaitwa Ibrahim, anasema huyo akakufa katika uzee mwema, ameshiba siku, ameshiba usiku, ana utajiri utokao juu, ana heshima itokayo juu isiyochangamana na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema, Biblia inasema baraka ya Mungu haichangamani na huzuni. Haichangamani na huzuni baraka ya Mungu. Sasa wewe ni kwa nini? Ni kwa nini una mali nyingi lakini haulali kitandani? Si unajua mwenyewe. Si unajua mwenyewe. Ni kwa nini una mali nyingi? Una mali nyingi lakini kwako giza likiingia ni tabu. Utamani usiku ufike, utamani giza liingie, maana kila jua litakapozama kwako ni matatizo, hakuna amani. Hizo fedha ulizozitafuta sijui kwa namna gani ulienda, sijui pengine ulienda kwa mganga kusaidie mali. Mbona amekupa zilizo na masharti? Mbona amekupa zilizo na masharti? Umekula watoto wako mwenyewe. Sasa hizo mali ulikuwa unamtafutia nani? Hizo mali ulikuwa unamtafutia nani? Ulikuwa unatafuta kwa ajili ya nani? Ulikuwa unatafuta kwa ajili ya nani? Maana amani hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa labda kama sielewi vizuri, lakini najua mtu ambaye anatafuta sana pesa, huwaga furaha yake ni kwamba watumie wengine. Yaani baba akitafuta pesa, furaha yake ni kwamba watoto wawe na maisha mazuri, mke wake aishi vizuri. Ndio furaha ya kwamba ndio nimetafuta nimepata. Lakini wewe umetafuta, maisha ni shida. Umetafuta, umeondoa watoto wako, nani watumie? Utapata raha ya nani kutumia hizo mali? Ni matatizo, ni shida, ni changamoto sana. Lakini unahitaji utajiri utokao juu, anaotoa huyu Yesu, anaotoa huyu Yesu, anaotoa huyu Yesu. Unahitaji maisha, anaotoa huyu Yesu. Unahitaji huyu Yesu akupe maisha, mama yangu. Unahitaji huyu Yesu akupe maisha, kijana. Unamhitaji huyu Yesu, unamhitaji huyu Yesu. Unaweza ukaiangalia, wewe ni shahidi wa maisha yako, mama yangu. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Magonjwa yakomi kwako. Unapona vidonda vya tumbo, mara kesho mgongo. Unapona mgongo, mara anasema pressure iko juu. Unauma pressure, magonjwa yenye hela. Una hela lakini Na pressure tena ya nini? Bwana asifiwe sana. Lakini sisi tuliokoka, ya tuna hela na pressure hazipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Si unaona? Yaani fedha anazokupa huyu Yesu hazina pressure. Hao wenye wanasema magonjwa ya watajiri au sijui kisukari sijui nini, ni hao wasiookoka. Ni hao wasiopewa na huyu Yesu. Lakini sisi tuliopewa na huyu Yesu Bwana, hatuna hivyo. Maana yeye achanganyagi sijui baraka na huzuni, achanganyagi kabisa. Akisema ametoa uzima, ametoa uzima, achanganye na magonjwa. Akisema amekupa maisha mazuri, hawezi kuchanganya na maisha mabaya. Mbona wewe umechanganyiwa? Umechanganyiwa fedha na magonjwa, umechanganyiwa umasikini na magonjwa bado. Yaani hakuna uweni, fedha hakuna uweni, umasikini na wenyewe hakuna uweni. Bwana Yesu asifiwe. Si ungemkubali tu Yesu jioni ya leo? Si ungekubali huyu Yesu aliyekuja? Alikuja ili watu wawe na uzima, ili watu wawe na uzima. Ukisoma hiyo Yohana 10 mstari wa 9 hapo anasema wanaoingia kwa mlango wangu wataokoka. Haleluya, haleluya. Wanaokubali kuingia kwa mlango ambao ameuelekeza kupita wanaokoka, wanaokoka na hatari, wanaokoka na mauti, wanaokoka na vifo kabla ya wakati. Hey, haleluya, haleluya. Ipo tabu kubwa sana inaendelea duniani. Ipo tabu kubwa inaendelea duniani. Unatafuta mali. Hey, yaani changamoto ni kwamba sasa hivi inatakiwa mtoto kwa kawaida ya utaratibu, mtoto amzike mzazi, si ndio hivyo? Sasa hivi mzazi anazika mtoto. Mali hakuna mrithi wa kulisi tena hizo mali. Bwana atusaidie sana. Ni tabu, nimekuambia maisha ya kuishi duniani sio mengi, lakini yanajaa tabu. Unatafuta, unasema natafuta hivi watoto wangu waishi vizuri. Mtoto ameondoka bado upo. Sijui nani atarithi mali zako hizo ambazo unakaa muda wote unahangaika, unaenda huku na huku, unasahau kama kuna mwisho wako. Nakukumbusha kwamba kuna mwisho wa maisha, lakini ili uwe na mwisho mwema unahitaji mtu wa kukusaidia ili akupe mwisho mwema, ili akupe mwisho wa baraka, ili akupe mwisho ambao watasema hakika amekufa ni sawa tu. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mtu akiondoka watu wanakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Maana ameshiba siku, lakini katika siku alizoishi duniani ameishi vizuri, alikuwa na amani, bali watoto wake vizuri, maisha yako vizuri. Maana ni kweli tutaondoka ndugu zangu, lakini sasa katika maisha yaliyopo hapa duniani, kwa nini tuishi kwa shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Na imesema hivi, baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Na hukumu ni mambo mawili tu. Hukumu kwamba uende uzima wa milele, au hukumiwe kwamba jehanamu ya milele. Unapata tabu hapa duniani na mwisho wa siku mateso na katika milele ya milele. Epuka hayo Tanzania, epuka hilo mtu wa Kongwa, epuka hilo, uje kwa huyu Yesu akupe tumaini kwamba badala ya maisha hapa duniani akupe maisha ya milele, akupe maisha mazuri ya milele, akupe maisha ya kupata raha ya milele. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja aliyeshiba imani akasema, yaani mimi ninavyoishi ni Kristo, afu kufa ni nini? Faida. Umeona raha ya kuwa kwa huyu Yesu? Umeona raha kwa huyu Yesu? Yaani tukiishi ni utukufu kwa Mungu. Sisi maisha yetu ni utukufu kwa Bwana. Maisha yetu ni Kristo tu. Maisha yetu ni Kristo. Alafu baada ya hapo tukiondoka ni kukaribia sasa na Kristo. Yaani kuwepo duniani Kristo, kuondoka duniani Kristo tu, ni Kristo tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, hakuna kingine zaidi ya Yesu. Yesu ni yote katika yote. Yesu ni yote katika yote. Mpate huyu uwe na yote katika yote, uwe na maisha mazuri duniani, uwe na uzima wa milele mbinguni. Hiyo ndo maana halisi ya kwamba tumempata aliye yote katika yote. Haleluya! Niitikie sema amen. Niitikie sema amen. Unayenielewa sema amen. Uliye pamoja na mimi sema amen. Ninasema ya kwamba Huyu Yesu ni yote katika yote. Huyu Yesu ni yote katika yote. Nisikilize. Alafu tabia iliyo njema ya huyu Yesu nayopenda, anapofika kwenye maisha ya mtu anaanza upya. Haleluya, haleluya, anaanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize baba yangu, hiyo miaka uliofika ukimpata Yesu unaanza sifuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza nini? Sifuri. Nisikize, si una miaka 40 sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Ukimpata Yesu, haya, tuseme ulitakiwa uishi miaka 80, sio hivyo? Kwa hiyo una 40. Ukimpata Yesu unaanzia 1 mpaka 80. Jumlisha 40. Piga kelele, sema amen. Shangilia Yesu, sema amen. Umeona raha iliyopo kwa huyu Yesu? Umeona uzuri uliopo kwa huyu Yesu? Umeona uzuri ambao anatupa huyu Baba? Tuna uhakika kabla siku zetu, yaani tunasimama hapa tuna ujasiri kwamba tuna uhakika kwa sababu yupo aliyetupa maisha. Yale maisha aliyotupa ndio tutaenda nayo hayo hayo, sio kinyume na mwingine, sio kinyume na mwingine. Wewe unateteleshwa tu na mtu akikwambia tutaona, unaanza kupata shida, unaanza kutetemeka. Hey, yule baba sio anamsema ni mchawi hapa kijijini, sijui itakuwaje. Unaona hata bwana sijui usilale kwenye nyumba yako, unahisi kwamba labda akilala atakuja. Ai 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 ai. Akituambia sisi tutaona, tunaambia tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hapa kwa hapa. Tutaona, tutaona pia. Maana sisi wenyewe tuna macho. Wewe una macho utaona, na sisi tuna macho tutaona kwamba Mungu atatushindia, hatutaondoka kabla wakati wetu, na tutakuona ukiondoka. Sema amen. Iliyo bora kwako ni umkaribie Yesu, kilicho sawa kwako ni uje kwa Yesu, ili kwamba na wewe uone Yesu alivyo mzuri. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ningepata mama anayejua kupiga kigeregere angepiga hapo. Sema labda sijapata, lakini mimi nafurahia hicho ninachokisema. Ninaona raha ya hicho ninachokisema kwamba ni hakika na nimethibitisha kwamba kwa Yesu kwa uzima, uzima tele, uzima usiokuwa na mawaa, uzima usiokuwa na shida, uzima usiokuwa na shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kwa sindano ndugu yangu, unaishi kwa sindano. Haleluya. Sindano zingine bei kweli. Kwa kila mali unayotafuta, fedha unayotafuta, unapeleka, unawapelekea hiyo sindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi hapa nikisikia tu chochote nasema Yesu, nikiita Yesu, we anakuja mwanaume, anakuja mwanaume. Hakuna kinachosimama kwake, hakuna ugonjwa unaosimama kwake, hakuna kinachosimama kwake. Biblia inasema unani ewe mlima usimamaye mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Kila mlima unaokuja, iwe ni magonjwa, iwe ni kansa, iwe kisukari, inasawazishwa, inasawazishwa, inawekwa sawa, inawekwa sawa mbele ya huyu mwanaume, mbele ya huyu Yesu. Hakuna kinachosimama, hakuna kinachosimama. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mkubali Yesu akutolee msiba, akuondolee kilio kwenye maisha yako. Maisha yako yamekuwa kilio, mama yangu. Hakuna siku ulikaa ukafurahia kuishi. Hakuna siku ulikaa ukafurahia maisha. Mara ni magonjwa, mara mume amekugeuza sehemu ya mazoezi, unapigwa ngumi kila kukicha. Kubali huyo Yesu akutengenezee huyo mume. Kubali Yesu afinyange na mikono ya huyo mume. Kubali Yesu akufinyange wewe mama. Kubali Yesu akufinyange. Anafinyanga, anafinyanga, anafinyanga. Kuna mahali ajitambulisha akamwambia mtu mmoja, akasema mimi ni mfinyanzi, mimi ni mfinyanzi. Kitu chochote kinachokuja kwangu ninakifinyanga, kikionekana kama kifaifai hivi nakiweka vizuri, ninakiweka sawa, Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine mwili wako hauendani na miaka yako. Hauendani na miaka yako. Unashangaa kila mahali unasalimiwa tu bibi shikamoo, kumbe hata hujafika umri wa bibi jamani. Hujafika hata huo umri wa kuita bibi. Bwana asifiwe sana. Unakuta firstborn wako ndo ana miaka 6 sijui, lakini unashangaa unaitwa bibi huko mtaani. Maana huyu jamaa huyu wamemwita kama mwivi. Wakati mwingine yeye anaiba hata sura nzuri ya mtu, anaweka ni sura libaya, mtu anaonekana hafai, lakini anapokuja Yesu, yeye anatengeneza, anatengeneza mama, atakurejeshea maisha mazuri, atakurejeshea sura nzuri, atakurejeshea mwili mzuri, atakurejeshea. Ana kawaida ya kurejesha, ana kawaida ya kurejesha. Anasema nitarejesha miaka yote iliyoliwa na parare na tunutu na madumadu. Anarejesha miaka uliopotea, uliopotea, ulisi shida, anakurejeshea. Sema amen, sema amen, haleluya. Kubali Yesu mama yangu, mkubali Yesu. Yesu ana mlango wake, huko ametunza watu wake, huko ametunza watoto wake. Maana anasema wote wanaokubali kuingia huko anawapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Haleluya, wanakuwa watoto wake. Ni nani anagusa mtoto wa Mungu? Ni nani anagusa mtoto wa Mungu? Ni nani anagusa mtoto wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Na ikitokea tu hata mtu amekuangalia angalia tu vibaya, Bwana asifiwe sana. Yaani hata tu watu wanaokutazama macho macho mabaya, nawapiga tu. Bwana asifiwe sana. Maana anapenda watoto wake. Haleluya. Anapenda sana watoto wake. Hajawahi penda watoto wake waishi kwenye tabu. Hajawahi penda wawe na matatizo. Anasema yoyote anayegusa mtoto wangu anakuwa kama anajaribu kugusa nini? Mboni ya jicho. Nisikilize, hata mchanga, unaelewa mchanga si vumbi. Wewe tu vumbi aligusaki mboni ya jicho lako. Aliingia tu, umeshafumba limegonga limeenda huko. Bwana asifiwe. Sasa mbingu, je, huyu jicho la huyu Mungu likoje? Bwana asifiwe. Likoje hili jicho la huyu mtu anaitwa Yesu Kristo? Hauwezi kugusa ukija kwa Yesu. Hawezi kukugusa mtu. Kubali tuje kwa Yesu. Haleluya. Kubali tuje kwa Yesu. Unaweza kusimama mahali ulipo. Unaweza kusimama mahali ulipo. Maana ukijitafakari wewe mwenyewe unajiona. Ukitafakari unaona vile tabu na maisha. Umechoka baba yangu, umechoka baba. Lakini umechoka. Upendi kufanya hivyo. Upendi kufanya hivyo. Wakati mwingine unajikuta tu umefanya hivyo. Unajikuta tu umefanya hivyo. Unamhitaji Yesu. Makutano, mnaweza kunisogelea karibu. Tunaweza tukasogea karibu na sisi, ili kwamba mtu anahitaji kuingia kwa huyu mlango aingie sasa. Yamkini mpo mmoja anasema, mtumishi, umesema sana, nahitaji kuingia sasa, na saa imefika, na saa imefika. Biblia yangu inaniambia, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Ya wakati wako umefika sasa, na wewe upate raha ambayo na sisi tumepata. Ni saa yako na wewe upate hii raha ambayo na sisi tumepata. Sante, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Watu wote tusogee tu mpaka hapo.